Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa analetea taarifa ambayo ina trendi juu ya huyu afisa utumishi wa nchini Guinea ajulikanaye kwa jina la Baltasar Ebang Engonga. Sasa nini kimetokea bwana? Mamia ya kanda za ngono zinazomhusisha mtumishi wa serikali wa ngazi ya juu wa Equatorial Guinea pamoja na wake za watu zimeenea kwenye mitandao ya kijamii kusababisha mamlaka kujaribu kuzuia kuenea video hizo ambazo zimetapakaza mtumishi huyu wa ngazi za juu wa nchini Equatorial Guinea. Sasa katika video hizo, mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF nchini Guinea huko Baltasar Ebang Engonga ambaye ndo mhusika anayetajwa anaonekana akiwa na wanawake mbalimbali wakiwemo wake wa maafisa mashuhuri katika hiyo ya Guinea ambao wakiwa wanafanya mapenzi kwenye ofisi ya kwake huyo Baltasar Ebang Engonga ambayo ofisi yake ni ipo katika Wizara ya Fedha. Siku ya Jumatatu, makamu wa rais wa nchi hiyo ajulikanaye kwa jina la Teodoro Nguema Obiang Mangue alitangaza kwenye mtandao wa X, zamani ukijulikana kama Twitter, kwamba serikali itaamuru kusimamishwa kazi mara moja kwa watumishi wote wa umma ambao wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi katika ofisi za wizara, kwani hii ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni za maadili ya kisheria katika masuala ya umma. Sasa si mara ya kwanza kukanda ngono kusambaa katika nchi hiyo na watumishi wa umma kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, lakini suala limevuma kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kutokana na sifa mbaya ya viongozi waliohusika. Sasa wiki iliyopita Obiang alisema kuwa ametoa notisi za saa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano nchini Guinea ya Ikweta mdhibiti na makampuni ya simu kuzuia usambazaji wa video za ngono ambazo zimejaa mitandao ya kijamii nchini Equatorial Guinea. Sasa kama serikali hatuwezi kuendelea kuona familia zinaharibikiwa, makamu wa rais anayehusika na ulinzi wa usalama alisema. Sasa kulingana na mambo ambayo yanaendelea na kulingana na akaunti ambazo zinasambazwa mara kwa mara na vikundi vya WhatsApp na kisha kuweka kwenye Facebook na Instagram, TikTok pamoja na X, Engonga Baltasar alipiga zaidi ya video 400 za ngono ofisini kwake. Huyu afisa utumishi wa Wizara ya Fedha ambaye anashutumiwa anajulikana kwa jina la Baltasar Engonga. Sasa ana video zaidi ya 400 za matukio ya kingono kwenye ofisi yake ya umma hiyo. Sasa kanda hizo za ngono zilivuja kwenye mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa amewekwa rumande huyu Baltasar Engonga katika gereza maarufu la Black Beach la Malabo kwa kesi ya ubadilifu wa fedha za umma kulingana na kituo cha television cha serikali TVGE. Mwendesha mashtaka mkuu wa Equatorial Guinea Antonio Nzaga Nguema alihakikishia kwa TVGE kwamba hiyo uchunguzi wa kimatabibu utabainika kuwa Ebang Engonga Baltasar alikuwa na ugonjwa wa zinaa, basi atafunguliwa mashtaka kwa kosa dhidi ya afya ya umma. Sasa inaonekana upande mwingine kesi imehamishwa upande wa pili kwamba huyu Baltasar Engonga inaonyesha kwamba ana matatizo ya afya. Matabibu watathibitisha hivyo, basi atafunguliwa mashtaka kwa kosa dhidi ya afya ya umma. Sasa hapa inaonyesha kwamba taarifa ya kitabibu ya madaktari itakapoonyesha kwamba huyu Baltasar Engonga endapo ana magonjwa au maambukizi yoyote ya magonjwa ambayo alikuwa anaambukiza makusudi kwa hao wanawake wengine na baadhi ya wake wa maafisa wa juu wa nchi hiyo, basi atashtakiwa kwa kesi ya afya kwa umma, ndio inavyodai hivyo. Sasa kwa hili linaloendelea nchini Guinea sio sawa, na huyu ni baba wa familia ya watoto 6, inaonekana ana skendo kama hii na mtu mkubwa katika serikali ya Guinea nchini Guinea, Equatorial Guinea huko, na ambako anafanya vitendo hivi katika ofisi yake ambayo ni ofisi ya umma na kurekodi video zaidi ya 400 na hizo 400 zote akiwa na wanawake tofauti tofauti. Je, unaona huyu mzee nini adhabu gani aidha unahisi inaweza ikampata? Yani kwa wewe unaona ndo anayostahili kwa kosa kama hili na kuichafua serikali ya nchini kwake. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa mbalimbali.